Asante sana, nashukuru.
Tuambie, umekuwa na msimu aina gani kwa kipindi hiki ambacho umerejea Simba? Tabasamu.
Hiyo ndio swali ya kwanza. Asante sana. Ni furaha tu. Nahisi baada ya kurejea Simba sijui cha kusema, lakini labda niachie watu waseme wenyewe. Mimi cha najua ni kwamba nimerudi nyumbani, ni timu yenye napenda na heshimu sana na naipambania na nitaendelea kuipambania. Kwa hiyo yote kwa yote tumemaliza msimu na tumebeba bingwa wa CRDB na Muungano tena. Alafu tumekuwa na timu mpya second round wamesajili wachezaji wapya. Kwa hiyo mimi naona kama tumeachieve kitu kizuri na tumshukuru Mungu na tutaendelea kupambana.
Ni furaha kwa kiasi gani umeweza kurejea Simba, lakini ndio mmepata ubingwa wa Muungano, lakini pia huu ni ubingwa wa pili. Hii ni furaha kwa kiasi gani kwako mchezaji?
Ni furaha kubwa sana yenye siwezi kuelezea sana, lakini kwa ukweli ni kwamba nilikuwa naomba mimi mwenyewe nilikuwa naomba Mungu kwamba nipate muda nirudi Simba, sababu nilikuwa nafikiria kwamba kuna kitu naweza ku add, umeona, na prove kwamba Simba ni timu yangu, na baadaye nikafanikiwa nikarudi Simba, na hivi vyote hivi ni kwamba Mungu ndio anatupa. Kwa hiyo tumshukuru tu Mungu, na tena nashukuru mashabiki, nashukuru watu waliofanya usajili kwamba nirudi. Haikuwa rahisi, lakini yote kwa yote ni kumshukuru Mungu. Mungu ndio anajua na Mungu ndio anapanga.
Okay. Chama, umekuwa ni moja kati ya vipenzi vya wanasimba wengi sana. Wamekupenda sana. Tuambie ulijisikiaje ama ulisikia furaha kwa kiasi gani lile goli ambalo lilifunga kwenye ile mechi ya watani zenu? Limepokelewa kwa ukubwa sana. Kama mchezaji ukipita mitandaoni ukilitazama binafsi unajisikiaje?
Nahisi muhimu ni kuona furaha ya timu. Nahisi kila mshabiki anataka timu yake ifanikiwe, na sisi kama wachezaji kila mtu anataka timu ifanikiwe. Kwa hiyo naona kama tulifanikiwa kwenye mechi kama ile kuchukua point moja. Tulikuwa tunatamani sana tuchukue point tatu, na kama umeona tumemaliza 2 points behind Yanga. Kwa hiyo maana yake labda ile tungeshinda tungekuwa on top na point moja. Lakini mwanzo nilisema Mungu ndio anapanga. Kwa hiyo tumshukuru tu Mungu kwamba kuna vitu vikubwa na vizuri zaidi vinafanikiwa na watu wana appreciate. Mimi mwenyewe nikiangalia goli ile sio kwamba naiangalia mara kwa mara, lakini naona kwamba ni goli moja yenye nimefunga nzuri sana kwenye career yangu, na tena umefunga goli kama ile kwenye derby, nahisi ilikuwa imeadd kiasi fulani kwenye ligi yetu, kwenye derby yetu. Ndio hivyo.
Mpaka hapo ulipofikia bado una sawa, mashabiki wanakupenda sana Chama.
Swali la mwisho hilo, sio?
Unahisi bado una deni kwa wanasimba?
Deni itakuwepo kwa sababu kila msimu, kila mechi inatakiwa ubadilishe objective na ina mahitaji yake. Nahisi muhimu kama nilivyosema, muhimu ni kama umevaa baji ya Simba ujue kwamba unatakiwa upambane kwa mashabiki, kwa timu na wewe binafsi. Lakini yote kwa yote, napenda sana kuwa nyumbani, nawapenda sana na appreciate sana kwa upenzi na criticism yote nashukuru kwa sababu hiyo hiyo inanisaidia na mimi kupush, na ndio maisha, lazima kuwe negative na positive. Asanteni sana.
Chama.